Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kila mmoja katika nafasi yake, mtenge siku angalau kwa wiki mara moja za kusikiliza hizi kero za wananchi. Kuwa kiongozi ni msalaba. Hata na mimi nisingependa kukaa hapa nimesimama hivi, lakini imenibidi nije. Niliomba uongozi. Yule mama anafukuzwa, hana hata chakula. Mama, njoo nikupe hela yangu mimi hapa, pamoja na yule bibi kizee yule bibi hii hapa itakusaidia. Lakini viongozi DC na mkuu wa mkoa, mchukue majina ya hawa mabibi, mshughulikie ishu yao haraka, muifuatilie ninyi wenyewe ili wasinyanyaswe tena. Tutapata dhambi bure. Ninachotaka mimi ni kupata haki ya kila mmoja wetu, kila mmoja apate haki yake, pasiwepo mtu wa kuonewa wa aina yoyote. Hiyo ndiyo serikali ninayotaka kuiongoza. Hiyo ndiyo serikali ninayoitumainia. Hiyo ndiyo serikali ninayotaka kuijenga. Ndugu zangu wa Manyara, nichukue nafasi tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana kwa kunipa kura nyingi. Mmenipa kura nyingi sana. Nataka niwaahidi sitawaangusha kamwe, sitawaangusha. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, na ninaomba Mungu anisaidie na ninyi muendelee kuniombea nitimize kwa kutatua kero za wananchi, hasa wananchi wanyonge. Tuna jukumu kubwa la kuwasaidia Watanzania wote, na ninyi tujenge mshikamano wetu. Mambo yote hayawezi yakatatuliwa kwa siku moja, changamoto ni nyingi, lakini kwa pamoja tutaweza, na siku zote tumtangulize Mungu katika kutatua shida zetu. Ninawashukuru sana ndugu zangu tena kwa mara nyingine. Ninawashukuru viongozi wote mliowabariki sana, lakini nitapanga siku moja ziara ya kuja hapa Manyara. Lakini kwa haya yaliyozungumzwa nimejifunza mengi. Nitafuatilia kwa kutumia vyombo vyangu katika kero zetu. Mimi mama, nataka ninunue karanga zako. Sawa mama? Na mimi nanunua karanga zako. Haya. Uri mora mayo. Nane nakuri nkaranga ena.